Uhusiano uliopo baina ya binadamu na wanyama ni mkubwa sana, hususan wale wanyama wa kufugwa, yaani wanyama wa nyumbani. Kuna udugu mkubwa baina ya binadamu na wanyama kama vile mbwa, paka na kadhalika. Hata historia mbalimbali za binadamu zinaeleza kuwa binadamu hapo zamani za kale waliishi pamoja na wanyama. Urafiki wa binadamu na wanyama umekuwa ni kama vile pete na kidole kwa miaka mingi sasa. Licha ya kuwa wanyama hao wamekuwa na ukaribu zaidi na binadamu, lakini binadamu wamekuwa na dhana tofauti tofauti kuwahusu wanyama hao. Leo nimekuandalia kile ambacho binadamu anakifikiria kumhusu paka. Paka amekuwa ni mnyama aliye karibu zaidi na maisha ya binadamu. Kwa nini baadhi ya makabila yamekuwa na mitazamo hasi juu ya mnyama paka? Je, kuna ukweli wowote kuhusu mitazamo hiyo? Lakini pia ni zipi faida za mnyama paka? Miongoni mwa sifa ambazo zinampamba mnyama huyo paka, kwanza huwa wana sifa ya kuwa wasafi. Sio rahisi kumkuta paka akiwa katika hali ya uchafu. Ni nadra sana kumwona paka akiwa kwenye hali hiyo ya uchafu, kitu ambacho kinamfanya kupendwa sana na watu, kwani hutushangaa kumwona paka juu ya sofa ameketi pamoja na binadamu. Na hii ni kwa sababu ya unadhifu wake. Lakini pia paka ana sifa ya upole kama hutomsumbua, lakini ukimletea chokochoko, basi ndipo utakapojua kwa nini wanasema bia tamu wakati ladha yake ni chungu. Lakini pia paka ana sifa ustaarabu, maana paka hana tabia za mbwa wala bata, na wala sio rahisi kuona paka akifanya mapenzi hadharani. Lakini pia paka ana tabia ya kila akijisaidia haja kubwa basi huchimba kijishimo na kufukia uchafu wake, kitu ambacho ni ustaarabu na usafi wa kiwango cha lami ukimlinganisha na wanyama wengine. Lakini pia paka ana uwezo mkubwa sana wa kusikia kuliko binadamu. Hali kadhalika ana uwezo mkubwa wa kunusa kuliko binadamu, akiwa na uwezo wa kunusa mara 20 ya uwezo wa binadamu kunusa. Lakini pia ni mgumu kufa. Ukipita kwenye vijiwe vingi vya vijana, basi utasikia wakipiga stori kwamba yule jamaa ana roho ya paka yule. Basi ndivyo ilivyo kwa mnyama paka. Sio rahisi kufa, ana moyo mgumu sana, huwezi kumuua paka kizembezembe. Baadhi ya mitazamo mbalimbali ya jamii tofauti tofauti kumhusu paka ni kwamba kuna ambao wanaamini ya kwamba ukimwona paka akiwa anafanya mapenzi basi utaweza kupatwa na balaa kubwa, ama ndugu au mtu wako wa karibu ataweza kupoteza maisha, imani ambayo ni potofu juu ya mnyama paka. Lakini pia kuna wengine ambao wanaamini kuwa paka mweusi akikatiza mbele yako, kama ulikuwa upo njiani, basi safari yako sio nzuri, hivyo hulazimika kuahirisha safari yao na kurudi walikotoka, dhana ambayo kiuhalisia haina ukweli ndani yake. Lakini pia kuna jamii ambayo huamini kwamba paka ni mnyama ambaye hutumiwa na wachawi nyakati za usiku, kwani paka kwa nyakati za usiku wana uwezo mkubwa wa kuona kuliko mchana. Wengine hudai kwamba ukimwona paka analia sana huku akigeuzageuza macho, basi ujue eneo hilo kuna mchawi au jini. Hizo ni imani tofauti tofauti kumhusu paka. Mbali na kwamba paka hutusaidia kuwakabili wanyama waharibifu kama panya, lakini pia paka wamekuwa wakitumika katika shughuli mbalimbali za kijamii. Usipostaajabu ya Musa utayaona Firauni. Je, unajua kwamba kuna paka aliwahi kuajiriwa katika ofisi mbalimbali? Mnamo mwaka 1868, paka wawili waliajiriwa rasmi kama wawindaji wa panya katika ofisi ya huduma ya kuagiza na kutuma pesa mjini London, na walilipwa shilingi milioni 1 kwa wiki, pesa ambazo zilikwenda moja kwa moja kwa wamiliki wa paka hao, na walipewa miezi 6 ya kipindi cha uchunguzi, kiwa kweli wanaweza kazi hiyo. Mambo yalikuwa murwa kwao, kwani mwaka 1873 waliongezewa mshahara kwa umahiri wao wa kazi. Kwa mujibu wa makavazi ya posta, paka maarufu aliitwa Tibbs. Alizaliwa mwaka 1950 na kufariki dunia mwaka 1964. Lakini mwaka 1870 mamlaka za Ubelgiji ziliwaajiri kazi paka 37 kwa ajili ya kuwasilisha mizigo kwa njia ya mifuko isiyoweza kuingia maji ambayo ilifungwa kwenye kola za mashati yao hao paka. Lakini katika vita vya kwanza vya dunia, jeshi la Uingereza lilipeleka takribani paka milioni 1 kwa ajili ya kumaliza wadudu wa majini na ardhini. Lakini pia mji unaongozwa kuwa na paka wengi zaidi ni mji wa Kafr Nabl nchini Syria. Mara baada ya kujua umuhimu wa paka katika maisha ya mwanadamu, basi jamii inapaswa kuachana na baadhi ya imani potofu ambazo hazina ushahidi kamilifu. Lakini pia licha ya kwamba paka hutusaidia kupambana na wanyama waharibifu kama panya, lakini pia tunaweza kumtumia paka katika shughuli zingine za kijamii. Inapaswa kupata elimu ya ni kwa namna gani wanaweza kuwatumia paka katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kuna msemo wa utani unaosema Afrika ukisikia paka analia dirishani utasikia, najua umetumwa, rudi huko huko ulikotoka. Kamwambia hiki ni kisiki cha mpingo. Lakini kwa wenzetu Ulaya utasikia, oh, this cat is really hungry. Mpaka kufikia hapo ni mwisho wa makala hii ambayo iliandaliwa na kusoma kwako na mimi Mwanawahi Alimpate.